Wednesday Night Live ndani ya Azam TV, muda na wakati wako wewe mtazamaji kuweza kusikia, kuona na kuelewa yale ambayo yapo ndani ya kipindi hiki. Kimekuwa ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kuangalia matukio ya kimichezo yaliyopo, yanayokuja kabla au baada. Na leo hii basi, kama unavyofahamu, homa ya watani wa jadi ikiwa inarindima na hamna sehemu nyingine yoyote unaweza kuangalia homa hiyo ya pambano la Yanga na Simba zaidi ya kuangalia Azam TV. Na leo hii basi, kwa kutegemea au kutokana na hilo kiufundi kabisa, nilikuwa nimekaribisha watu wawili. Na mmoja kwa bahati mbaya au bahati nzuri yuko kwenye mafunzo mengine kule nchini Marekani. Huyo ni Amri Kiemba, lakini ninaye fundi wa mpira. Nikimaana fundi wa mpira ina maana mtu ambaye pia katika technical side ya mpira amekuwa vizuri, Jemedari Said Kazumari, ambaye yeye licha ya kuwa katika nafasi mbalimbali za vilabu kuongoza katika mpira, pia ni mchambuzi ambaye amekuwa akichambua katika kipindi pale EFM Sports. Jemedari, karibu sana.
Asante sana bwana.
Mambo vipi?
Mambo mazuri ndugu yangu.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Najua kwa sababu huu ndio ule muda ambao utasikia simu kutoka Bukoba, simu kutoka Tabora, simu. Bwana, maoni yako vipi bwana? Simu waga inabidi uzichaji dakika zote.
Ni kweli, ni kweli. Sio simu tu, watu wanakufuata physically na nini. Kwa hiyo simu zinabidi kuwa kwenye charge full time. Na utakiwi upaswi kuwa mchoyo kwenye kutoa maoni au elimu inapobidi.
Ndio.
Yes, sometimes inawezekana wewe elimu uliipata kwa kuilipia, lakini zipo levels unatakiwa utoe ili kuijenga jamii inayokuzunguka. Sio necessarily wewe unatakiwa kufundisha au kusema kwa kulipia, no. Unacho kitu jamii inataka kukijua, then you give it. Hakuna shida yoyote.
Leo kwa bahati nilikuwa nawaambia hapa Amri Kiemba. Nafikiri mliagana nyie sasa.
Yeah, Amri amesafiri na unajua Amri ana kituo.
Ndio.
Ana kituo cha kukuzia vijana kiko Mabibo somewhere hapo.
Ya pale kwenye uwanja wa mchanga ule pale.
Aha, yuko na Thomas Morris.
Ndio.
Thomas Morris. Kwa hiyo wana kile kituo kina muda mrefu, wamepambana sana kujaribu kuwekeza kwenye kile kituo, kutafuta wawekezaji kutoka nje. Siku yetu kutoka hapa tuzungumza sana mambo mengi. Kuna Wamarekani wanataka kuweka pesa yao, unajua kuna michakato imefanyika mingi. Sasa imefika hatua na wao wameitwa kule kwenda kujifundisha mambo mengi, mambo ya utawala, mambo ya ufundi wa mpira, namna gani ya kutunza, kwanza kugurumu watoto vijana, kuja kuwatunza mpaka kuja kuwa wachezaji wakubwa. Lakini pia wameenda kuongeza uwezo wao wa kufundisha watoto coaching.
Okay.
Unajua kuna nyakati watoto hawafundishwi vile vitu wanavyofundishwa watu wakubwa. Wanafundishwa kitu cha kwanza kabisa ni kuupenda mchezo wenyewe, sio? Na Patrick, wewe unajua kwamba tunafanya michezo yoyote ile, tunafanya kwa sababu kubwa mbili. Kitu cha kwanza ni passion uliokuwa nayo, mapenzi ya mchezo wenyewe. Either wewe kucheza basket au sisi kucheza football, una mapenzi na huo mchezo. Lakini kitu cha pili ni career kama career zingine, ni kazi, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kujaribu kuwafundisha watoto kupenda mchezo ndiko ambako hatupaswi kuwapa watoto mazoezi magumu.
Ndio.
Na sisi ambao tumefanya kwa coaching courses tunajua watoto wakiwa wadogo wanatakiwa kuja mara tatu kwa wiki kwenye mazoezi, na unawafundisha technicalities tu za mpira, ufundi, sio? Lakini utimamu wa mwili ambao ndio unaongeza maumivu mwilini unaachana nao, kwa sababu ukianza kukimbia push up, ruka kona hapa, kesho ukiona mwili unauma una kumbe.
Hatuji tena.
Lakini nenda kamfundisha kupiga kichwa, kamfundisha kuweka control by chest, control nje au ndani ya mguu, piga volley, ataona ana enjoy, anaona anachelewa fainting ni anachelewa.
Ronaldo.
Anakija Jumatatu, Jumatano anaiona iko mbali. Akija Jumatano, Ijumaa anaiona iko mbali. Then anaanza kuendelea kujenga mapenzi na mchezo. Kwa hiyo vitu kama hivyo, those are basics ambazo watu wanapaswa kuzijua.
Ni jambo zuri sana kwa Amri Kiemba na Morris, na nadhani kwamba hata wengine ambao wamekuwa wakipigana katika vituo kwamba ipo siku, unajua kuna vitu hivi havihitaji haraka, vinatokea muda wake unafika. Kwa hiyo unaweza ukafanikiwa kwa njia hiyo.
Patrick, ni jambo muhimu kwa sababu unajua bado Watanzania tunaamini, walio wengi wanaamini kwamba jukumu la kupeleka wachezaji nje ni jukumu la TFF.
Yeah.
Something which is very wrong, unajua. Sio sawa kabisa. Ni jukumu la jamii, sio wewe, mimi, Kiemba, Morris kama hivyo na watu wengine, kwamba kwa ujumla wetu kila mmoja anaweza kutafuta namna ambavyo anaweza kusaidia mchezaji au wachezaji wa Kitanzania kwenda kucheza nje, sio?
Ndio.
Na wenzetu hata walioendelea, nenda kaangalie namna gani JJ Okocha alikwenda Ujerumani. Utaambiwa alimfuata mtu, so alikwenda na huyu, na angalia namna ambavyo marehemu Stephen Keshi alivyokuwa, kwa nini alikuwa anaitwa Big Bro, kwa sababu yeye alikuwa watu wa West Africa yoyote. Yalitangulia, ukifika unafikia kwake anakutafutia sehemu. Kwa hiyo wewe tayari una mtu wa kufikia kutoka West Africa. Na alikuwa chagui wewe, sijui labda ni Nigeria ukifika.
Yoyote yule ambaye amefika
Sasa hivi ni vitu ambavyo akina Kiembo wanaenda kufanya, wanatafuta na links ya kupeleka watoto nje. Kuna watoto of course mpaka sasa hivi Tanzania wako nje, ambao ni kitu kizuri. Sasa tukipeleka watu wengi tutakuja kusaidia. Last time nimeona hapa kwa mara ya kwanza mechi tunacheza na si ndio Jamhuri ya Afrika ya Kati siku ile,
Afrika Kati, yeah.
Starting list ya timu yetu ina watu 7 wametoka Ulaya. That is very interesting. Ndio kitu ambacho tunatafuta sisi.
Na ni raha bwana, kuna kibali maalum sasa hivi raha yake. Wakati mambo ya raia pacha huko yatafanywa mjadala.
Hii sisi ndo tunatafuta hiyo kwamba bwana tuite timu na sisi tuone watu wote wametoka abroad. Sio kwamba tunawadharau watu wa ndani, lakini tuwe na uwezo wa kuleta hawa watu kwa sababu hawa watu wanapitia mafundisho tofauti tofauti. Kwa hiyo tunasema ile tactical awareness yao itakuwa kubwa. Kumbuka Patrick, kuna wakati tulikuwa tunaita hapa wachezaji wa nje, tunamuita Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta tu, na nje yenyewe sasa Kongo.
Na Bwana Samatta peke yake. Haya bwana. Huyo ni Jemedari Said. Lakini kama nilivyokuambia kwamba tutagusia masuala mbalimbali. Kwa hiyo ukisikia tunazungumzia mambo haya, mimi na Jemedari ni watu ambao wamekuwa wakipiga debe sana kuhusiana na uraia pacha katika michezo. Na hatujazungumzia mpira wa miguu tu, tumezungumzia michezo mingine tukiangalia wenzetu walivyofanikiwa zaidi kwa kutumia wale ambao wameenda katika mafunzo mazuri yatokea utotoni katika michezo. Lakini Jemedari, tunazungumzia swala ambalo linakita sasa hivi. Ukizungumza Fiston Kalala Mayele ni jina ambalo linazungumzwa kwenye ligi, lakini pia ukiangalia kile ambacho Yanga anakifanya katika ligi mpaka sasa hivi na performance ya Simba pale walipoishia katika michuano ya Confederation Africa, kuna swali ambalo limekuwa likiwepo mtaani na majigambo yakiwepo makubwa sana, kila mmoja akisema kwamba weekend hii yeye ataibuka ushindi. Lakini hebu twende kwenye usahihi kabisa. Tumeiangalia Yanga mpaka hapa ambapo tunafikia kwenda kucheza na Simba. Ni timu ambayo unaitizama kwa mtazamo gani? Ni timu ambayo imesheheni nini kuweza kuleta uondo au competition kubwa katika mechi yao wakiwa wenyeji dhidi ya Simba?
Patrick, sio siri. Kwanza kwa mara ya kwanza ndani ya misimu minne Young Africa wanakwenda kucheza na Simba, wao wakiwa kwenye upande ambao watu wanaamini wanaweza wakapata matokeo chanya, yani wanaweza kuwafunga Simba.
Ndio.
Sijasema kwamba hawajawafunga, lakini unajua mnakwenda kwenye mechi, nyinyi mnaenda kwenye mechi mkijua kwamba yani jamii inaamini kwamba mechi hii fulani anakwenda kupoteza. Sio? Matokeo ya kiwanjani ni kitu kingine. Kwa mara ya kwanza ndani ya misimu minne Simba ilikuwa kila ikiingia na kwa favorite wao kwamba wanapewa nafasi kubwa ya kuwafunga Young Africa, ingawa kuna nyakati umefungwa na Bernard Morrison wakati ule kama unakumbuka, sio?
Yeah.
Sasa hivi Yanga ambayo misimu minne iliyopita, Yanga ya msimu tuseme wa kwanza kama huu, msimu uliofuata ilikuwa ni bora kuliko ni ya msimu uliopita.
Ndio.
Imeenda hivyo mpaka kufikia msimu huu ambao huu ni msimu wa 5. Kwa hiyo hii Yanga inayocheza msimu huu ni bora kuliko ni Yanga zilizocheza misimu yote minne. Sio? Hiyo no doubt. Kila mtu anajua.
Haina ubishi hiyo.
Sasa kuwa na ubora ni kitu kingine, lakini kuna kitu performance. Yanga ya msimu huu kwa misimu minne yote haija perform kama ilivyo perform msimu huu. 20 matches wamecheza mpaka leo unbeaten, hawajafungwa mchezo wowote. Kuna wakati Young Africa unaweza kuona kama wanacheza vibaya kiwanjani, lakini wamepata matokeo waliokuwa wanayataka. Maana yake wanacheza vibaya still wanashinda. Na watu kuna vitu viwili labda wanashindwa wakati nyakati zingine kuzitofautisha. Kuna kuwa na wachezaji wazuri na kuwa na timu. Sio kila mwenye wachezaji wazuri anakuwa na timu. Kuna wakati mtu anayekuwa na timu ni mtu ambaye ana wachezaji wa wastani tu, sio? Lakini anayetengeneza timu, timu ni ile teamwork combination ya wachezaji imekubali, imeclick kwamba nyinyi inawezekana mchezaji A na B na C hayupo, alafu kwa wachukua wengine kwenye bench wakaenda wakakupa kile kile ambacho wengine walipaswa kukupa, lakini you can have better players, more technical players, alafu wakienda kiwanjani wanashindwa kudeliver.
Kwa hiyo hicho ni kitu kingine. Unatakiwa kuwa na wachezaji wazuri alafu utengeneze timu. Lakini pia Young Africa wao wametengeneza timu bila kuwa na wachezaji wazuri kama waliokuwa nao Simba. Tumi naamini bado Simba na wachezaji wazuri kuliko klabu yoyote, lakini Young Africa wametengeneza timu, wana timu inayotoa matokeo mazuri kuliko timu nyingine yoyote. Ndio maana Fiston Kalala Mayele anakuambia alikuwa na deni na Simba na Namungo. Deni na Namungo nadhani limekwisha. Amebakiza deni na Simba. Anapata wapi nguvu hii? Anapata nguvu kwa sababu akiangalia the way Bangala anavyocheza, the way Aucho anavyocheza, Showboy anavyocheza, Faisal anavyocheza, akijichukua na yeye Faridi anavyocheza, performance ya mabeki wanavyocheza, Job na Bakari, sometimes huku sijui anakuwa Kibwana, nani Juma, huku anaweza kuwa yoyote Jafari, sio anacheza Bryson, anacheza Kibwana, anacheza Faridi wakati mwingine, lakini utaka kuona tofauti.
Bakari Juma Kibwana.
Amefikia Faridi kucheza kwenye hiyo position na bado wanapata matokeo yale yale kwenye mechi ambazo walikuwa wanawekewa doubt, kwa mfano ya Mtibwa na fullback alikuwa Faridi na wameshinda, sio? Kwa hiyo ile performance ya kiwanjani kwenye ligi ya NBC kwa Young Africa haina mpinzani, kwa sababu wao ndio walioperform vizuri, ndio wamekusanya pointi nyingi. Kwa mara ya kwanza Simba wana trail kwa pointi 13, wako nafasi ya pili pointi 13 na kwenda kucheza naye. Kwa hiyo Yanga yeye is so comfortable. Na ukiniuliza mimi unaipa nafasi gani, unaipa timu gani nafasi, kwanza nitawapa Young Africa kwamba wako slightly ahead ya Simba. Naheshimu Simba performance yao, naheshimu uwepo wao wa wachezaji wazuri, lakini kwenye NBC Premier League Yanga they are above them.
Naam, hilo ni dibaji tu ambayo unaisikia kutoka kwake Jemedari Said Kazumari, lakini bado kuna mengi ambayo tunayazungumza. Tunapata break ndogo, alafu tunarejea kuangalia mchuano wa watani wa jadi Yanga na Simba ndani ya uwanja wa Mkapa, lakini moja kwa moja kupitia Azam TV. Tupate break, tunarejea. Naam, tumerejea ndani ya Wednesday Night Live na kama ambavyo nilikujulisha pale awali, nipo na Jemedari Said Kazumari, kocha wa mpira, fundi wa mpira, lakini pia ni mchambuzi mahiri sana wa masuala ya michezo. Maanake sio mpira wa miguu. Hapa nimekuambia katika vile ambavyo anavyo katika ukocha, lakini mchambuzi mzuri sana wa michezo tofauti. Usishangae kujua kwamba nini Jemedari alikufahamu katika Formula 1, katika tennis, katika basketball. Lakini Jemedari, tumelizungumzia hapa na ukaweka ile daraja lako. Umesema uidharau Simba, lakini umeona ile performance ambayo wanayo Yanga mpaka hivi sasa na gap ile ambayo wameiacha kwa Simba. Wengi nilivyokuambia awali wanauangalia mchezo huu kwa jinsi tofauti. Watanzania wengi wanaangalia, wanasema kama kwenye ngumi tungesema pound to pound, wanaangalia mchezaji kwa mchezaji, nani na nani anafanya nini katika hiki, huku wengi wakiangalia mchezo wa awali ambao favorite alikuwa ni Yanga, Simba akiwa underdog. Nakumbuka ni mchezo ambao ulitoka sare, ukiwa ndio kibarua cha kwanza cha Pablo katika mechi yake dhidi ya Yanga. Lakini bado Nabi anasifiwa kwamba ni kocha mwenye mbinu nyingi sana. Timu inaweza isicheze vizuri, lakini malengo yake huwa yanakwenda. Pablo kumeonekana kwamba amekuwa aeleweki katika performance ya timu yake, yani mabadiliko ya wachezaji kwa nyakati na staili ya wachezaji anaowatumia. Hebu niweke sawa katika hilo Jemedari, kwa uchambuzi wako wewe, kwa nini watu wamekuwa wakipimia hivyo kwamba wachezaji hawa ni bora kuliko wachezaji hawa na wanaweza wakawashinda zaidi?
Kwanza tuanze na Pablo. Pablo mimi kwangu ndo mwalimu ambaye amepata bahati mbaya katika walimu ambao wamefika Simba kwa misimu hii iliyopita hapa, misimu minne, maanake Simba wao karibia kila msimu wamebadilisha mwalimu.
Badilisha
Ukianza na mwalimu aliwapa ubingwa wa mwanzo kabisa Profesa,
Profesa Kipala nani yule? Kabla hajaja Patrick Aussems, sio?
achana na Aussems.
Kulikuwa kuna kocha ambaye alikuwa na Masudi Juma.
Yes, nitamkumbuka, tuendelee. Alafu akaja Aussems, sio?
Ndio.
Kutoka Aussems akaja
Reshante, alikuwa Reshante.
Pierre Chant. Yeah, Pierre Chant, Patrick Aussems, alafu amekuja huyu nani, Van de Broek.
Pierre Reshante.
Sawa, alafu amekuja Pablo, si ndio?
Sven, yeah. Yeah, ndio.
Pablo ni kocha ambaye
Kabla Sven alikuja Didier. Baada ya Sven akaja Didier Gomes.
Didier Gomes da Rosa. Yeah, Didier Gomes da Rosa.
Yeah.
Sasa huyu Didier Gomes da Rosa ndo mwalimu ambaye kwa walimu wote alifanikiwa kupita mwalimu mwingine.
Kwangu mimi, na hata mahesabu yanaonyesha hivyo.
Ndio.
Lakini aliikuta Simba tayari imeingia kwenye group stage za Champions League. Yeye akafanikiwa kwa sababu ndo mwalimu ambaye ameongoza kundi, sio? Ameongoza kundi, tena kundi likiwa na Al Ahly kama unakumbuka sawa sawa, wakaenda wakafungwa bao 4, wakaja wakafungwa wakashinda bao 3 hapa, wakawa wametoka.
Bao moja, yeah. Ndio.
Huyu Pablo ameikuta Simba ikiwa imepitia wakati mgumu. Darosa alikuta Simba imeingia group stage, lakini inacheza ile Super Cup yao ile, akapata nafasi ya kuiona timu ambayo imeperform afu iko Champions League group stages, alafu inacheza mashindano yao wameandaa hapa, wakawa na muda mzuri na performance za some players ilikuwa ni top.
Ndio.
Kama unakumbuka, Boko anakuwa mfungaji bora, mfungaji bora namba 2 anakuwa Kagere, mfungaji bora namba 3, namba 2 anakuwa Mugalu, namba 3 kwa Kagere.
Mugalu.
Kwa wafungaji bora wote wametoka kwenye timu yao. Goalkeeper bora atoka kwenye timu yao, beki bora atoka kwenye timu yao, mchezaji bora wa msimu atoka kwenye timu yao, kiungo bora atoka kwenye timu yao. Kwa hiyo aliikuta cream ya Simba, yani Simba wako peak. Sasa anakuja Pablo. Pablo anakuta sasa mtafaruku kidogo umeingia. Chama ameondoka, baadaye akarudi, Miquissone ameondoka, ndio migongo ya timu. Timu ilikuwa inajenga kupitia hao watu kwa performance kubwa, lakini waliopo watu, kuna baadhi wamepoteza performance kwenye mpira. This is very normal.
Jambo la kawaida sana.
Kuna ups and downs nyingi kwenye mpira. Kama unavyoona kwenye kucheza mechi moja, kuna dakika 10, 15 umefanya vitu vingi, dakika fulani umepotea, dakika 20 umerudi. Kwenye msimu iko hivyo hivyo, au kwenye maisha ya kucheza mpira iko hivyo hivyo. Kuna wakati performance yako itakuwa chini, kuna wakati itakuwa juu, lakini klasi yako inafahamika. Sasa mkuta Boko performance iko chini, nani huyo mfungaji mwingine Kagere performance iko chini, Mugalu performance naye ana struggle, yani karibia nusu ya timu, lakini timu yenyewe imeondokewa na main key players wawili ambao wameondoka, ndio anakuja kupewa majukumu, anapewa na wachezaji wapya ambao tukubaliane, hakuna mchezaji ambaye yeye alimpitisha kwamba bwana msajili huyu, msajili huyu, msajili, amekuta watu wamesajiliwa, yeye anakuja na mawazo yake.
Yuko Kagere. Mugalu moja. Mgongo wa timu.
Sasa wanaotengeneza mfumo wa kucheza kwenye timu ni nani? Sio mwalimu, wachezaji, kwa sababu mwalimu he has to change according to na wachezaji aliokuwa nao. Kwa mimi nampa credit kwa sababu amepigana sana kuja kuitengeneza timu kuwa vile anavyotaka yeye. Inawezekana ana mawazo mazuri kwenye mpira, lakini hana wachezaji ambao wanawataka kuendana na mawazo yake. Who knows, kwa sababu amekuja amekuta wachezaji washasajiliwa, sio? Kwa anabidi sasa abadilike kutokana na wale wachezaji walivyo, lakini amekuta changamoto nyingine. Simba imeseti standard kwenye mashindano ya kimataifa. Simba imeseti standard kwenye ligi yetu. Simba imechukua kila kitu ilichoshindania Tanzania, hakuna imeacha, imechukua mpaka kombe la Mapinduzi, sio? Sasa wewe unaingia hapa katikati na watu wanajua standard ya Simba, lakini umekuta vitu ambavyo kuna wachache wanajua hichi kwamba kuna watu wamepunguza viwango, anaanza kupambana nao, ame struggle sana mpaka amedondokea huku, amefika hatua hii ya makundi.
Robo final.
Kwa sababu kwangu mimi, unajua Gomes ndio alioitia timu kwenye shirikisho, kwa sababu timu yake ilifungwa baada ya kushinda, ikaja hapa ikafungwa 3-1.
Ndio.
Ndio anaichukua bwana mkubwa huyu, anakuja kucheza mechi za mtoano, anaingia kwenye group stages. Kwa hiyo ukiwaangalia huyu mwalimu ameikuta timu ikiwa imepitia kwenye matatizo. Sasa come to Nabi ambaye ameikuta timu ikiwa inajengwa na amekuwa ameshiriki kuijenga, bana this time namtaka huyu, huyu namtaka huyu, namtaka huyu. Anachokitaka yeye kwanza, anachokiangalia, hii timu haikujengwa to be honest kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Ilijengwa more especially kwa ajili ya kuondoa, sawa, ufalme wa Simba kwenye ligi ya nyumbani, of which tunapozungumza wako karibu sana na kukifanya hicho kitu, kwa sababu wana mechi 20 hawajafungwa. Kwa hiyo mwalimu ameitengeneza Yanga kuwa more competent ndani ili wapate nafasi, akatafuta wachezaji ambao they can compete kwa ajili ya mechi za kimataifa. Tusidanganyane, tuwe wa kweli. Yanga hii inaoshinda against Dodoma, sijui Mtibwa, sijui nani, the same Yanga ukiweka kwenye internationals huwezi kupata hicho kitu. Tusidanganyane, hiyo ni wazi. Ila hii inaweza ikadeliver hapa, watafutwe watu wengine ambao wanaweza kuingia hapo, wakaenda group stages, wakaenda quarter finals. Hawa waliokuwepo Utakuwa uongo.
Kwa hiyo we Jemedari unadhani kwamba wewe umekaa na una cheti cha ukocha.
Yes.
Mimi samahani sana, waga sipendi kutumia neno mwalimu. Kuna tofauti kati ya mwalimu na kocha. Na unaweza ukanisawazisha. Kocha ana kazi yake na mwalimu ana kazi yake.
Sometimes kocha ni mwalimu tu.
Mimi kwangu mimi mwalimu, tutaweka mada hiyo kuhusiana na mwalimu na kocha.
Hamna shida.
A teacher and a coach. Vitu viwili tofauti. Tukiwa kwa Kiingereza, a coach and a teacher.
Yeah, sawa, lakini a coach should behave like a teacher.
Tutakutana na vitu viwili tofauti. Sasa ukiwa tunaangalia hii mechi na ukiwa kama ni kocha wewe wa timu, alafu timu yako inacheza mechi kama hii na haupo katika benchi pale, unauweka uzani gani? Yaani wewe kutokuwepo kwenye benchi na wewe kuwepo kwenye benchi ukiwa unatoa maelekezo ukiwa karibu na wachezaji wako,
Kuna slightly kuna kitu kinapungua. Hiyo lazima tuwe wa kweli. Kuna kitu kinapungua na hata Simba wenyewe wanaamini pia walitolewa kwa sababu mwalimu wao pia alikuwa hakai kwenye benchi, yuko jukwaani. Sio? Unajua mpira is about ideas, na sasa hivi mpira umebadilika, ni idea ya mwalimu totally. Mwalimu anakitaka nini? Sasa kwenye kufundisha, unafundisha kwenye kiwanja cha mazoezi, unafundisha mkiwa vyumbani, unataka kwenda kuanza mpira, unafundisha mkiwa mpira unachezwa, uko pale unafundisha, unaelekeza kwamba hapana, hapo sitaki iwe hivyo, hapo iwe hivi. Unafundisha mkirudi half time, unafundisha mkirudi tena mpaka mpira unakwisha. Sasa hizi sessions zingine utazikosa kufundisha. Utataka msaidizi wako ndio akufikishie huo ujumbe. Sasa hawezi kudeliver kile unachokitaka wewe 100%. Si ndio? Hii ni message ambayo ni kauli, kama kusema kauli taarifa unapotaka kumfikishia mtu. Haiwezi kuwa ile ile kama ambavyo mimi na wewe tunazungumza sasa hivi. Haya tunaozungumza mimi na wewe hapa, inawezekana mtu wanaotuangalia wakitaka kumfikishia mtu watafikisha vitu vingine tofauti na tunavyovieleza hapa.
sio kama tulivyozungumza.
Unaona? Kwa hiyo kuna hiyo disadvantage Young Africa watakuwa nayo, lakini sio kubwa sana kwa sababu mwalimu atakayebaki kama mwalimu msaidizi amekaa na Nabi kwa muda mrefu, sio? Amekuwepo, alikuwa mwalimu mkuu wa timu, anaelewa nini Nabi anakitaka, na sidhani kama wako kwenye nafasi sasa hivi kama kuna msuguano wowote. Kila mtu anachukua madaraka yake na anajua nani afanye nini. Kwa hiyo na kwa sababu ya collective responsibilities, kwa sababu ya kutaka wote kushinda kikombe, nadhani watakuwa wanazungumza lugha moja. Ingawa kuwepo kwa mwalimu mkuu kwenye timu ni muhimu sana kuwepo kwenye benchi sana. Mimi najua
Nini advantage sasa? Simba wametoka katika michuano ya Confederation na tumeona break ambayo wamekuwa nao Yanga hapa. Advantage iko wapi? Ukirest kwa muda mrefu au ukiwa unatoka tayari katika games
advantage iko kwa watu wanaocheza mashindano. Ndio maana tunasemaga watu wanatakiwa kucheza ili wawe na match fitness. Simba wenyewe walikuja kukubali wakati wanatolewa na Kaizer Chiefs, walisitisha mechi zao hapa. Walicheza mechi wakakaa siku 12, wakaenda wakakuta Kaizer wao wanacheza nao mechi Jumatano, Jumamosi, Jumatano Kaizer wanacheza mechi ya ligi, alafu wakaenda kucheza nao wao. Kulikuwa na mechi ya Coast wacheze Jumatatu, wakaiacha, sio? Wakaenda kule. Kilichotokea kiwanjani, wao walisema kabisa kwamba wanakubali walikaa muda mrefu bila mechi, sio?
kuingia uwanjani.
Kwa hiyo Simba wana advantage, wametoka kucheza mechi juzi tu, wanaenda kambini, wanafanya mazoezi, wanaenda. Lakini Young Africa nao siku moja wamecheza Simba, siku ya nyuma walikuwa wamecheza Young Africa, si ndio? Wameshinda game yao. Kwa hiyo tofauti haipo. Tofauti ni ya siku moja moja, tofauti ya siku moja kucheza Jumamosi, mimi Jumapili, wote sisi tulikuwa kwenye activities na tuna siku 4 au 5 za kujiandaa kwa ajili ya hiyo mechi. Kwa hiyo advantage iko sawa sawa kwa maana ya kucheza match fitness, wote wanazo. Simba ametoka kucheza huku, amefungwa lakini kwenye very high standard. Young Africa wame maintain ile standard waliokuwa nayo kwenye ligi na wakashinda kwenye mechi ambayo ilikuwa inaonekana moja kati ya mechi ngumu kabisa. Ilikuwa inatajwa mechi ya KMC, Young Africa wakashinda. Ikaja mechi ya Azam, Young Africa wakashinda. Imekuja mechi ya Namungo, Young Africa wameshinda. Kwa hiyo kitu kikubwa walichokuwa nacho Young Africa ni confidence. Patrick, hakuna kwenye mpira, unajua mpira unachezwa 90% kichwani. Sawa? Kama mind yako iko sawa sawa, unaenda kucheza game mnashinda. Kwanza kinachozungumzwa mnakielewa. Minds za wachezaji wa Young Africa ziko sawa sawa kwa sababu wao kwenye game hii hawana pressure kubwa. Yaani asifanya wamefungwa, so what wakifungwa? Difference wa point 10. Yaani ni kubwa mno. Kwa hiyo wao wanakwenda with confidence kwamba sisi tunakwenda kucheza na hawa, na wao wanachokijua hawa ushindi wao, yani ubingwa wao mwaka huu na aidha kutufunga sisi.
Kubwa sana.
Sasa sisi tuko frustrate. Hata wakipata sare Yanga Hawana shida yoyote, hawana cha kupoteza kupata sare. Kwa watabaki kuwa unbeaten, watabaki kuwa top league toppers, watakuwa wao, yani watabaki kuwa wana performance goal difference nzuri, wana kila kitu top.
Kwa hiyo maana Yanga hawataingia na pressure yoyote kama Simba jinsi ambavyo watakuja kwenye game.
Haiwezi kuwa kubwa, haiwezi kuwa kubwa. Simba, I believe Simba wao wanaamini ili kuweka msimu sawa, wanapaswa kuishinda Yanga kwenye mechi hii kwanza, alafu wakacheza kombe la Azam Sports Federation Cup na Pamba, robo finali yao washinde, ili waje tena wakutane na Young Africa wawafunge, ili Yanga wakati anakwenda njia ya kushoto kuchukua kombe la NBC Premier League na wao wanaingia kulia kwenda kuchukua FA Cup. Yani hapo watamaliza msimu na wao wakiwa na silverware, wanasema ah, bana, haikuwa bahati yetu, tumechukua misimu minne lakini hatukutoka tupu, tumekwenda quarter final, tumechukua kikombe hiki cha kuonyesha kwa watu.
Kwamba hatujawapa vyote kama sisi tulivyochukua.
Yani, yes, kama tulivyofanya sisi mwaka jana, tumechukua double, tumechukua na ngao, na mwaka huu tumechukua mpaka hapana. Ya Simba hicho hawachokitaka. Kwa hiyo mechi zao Simba, mimi I believe pamoja na hii nafasi inayoipa Young Africa, lakini Simba mechi hii ndo wanaitolea macho kuliko wanavyoitolea Young Africa. Wanaamini kabisa tukiwafunga mechi hii, maana yake tutawa frustrate tutakapocheza nao kwenye mechi ya nusu finali, we can still beat them. Na sioni Yanga ikijitanua kutaka kukumbatia makombe yote mawili. Kwa wao mimi naamini wanatafuta kombe la 28 zaidi kuliko ni kombe la FA.
Na katika hiyo focus ambayo unaizungumzia hapo, Jemedari, kuna jambo ambalo limekuwepo na ulizungumzia mwanzoni. Up and down zinatokea. Si tu kwa wanamichezo, hata kwenye maisha huwa zinatokea. Tumeangalia striking force ya Simba jinsi ilivyo msimu huu, na tumeangalia kwa upande wa Yanga jinsi walivyo msimu huu. Kwa wanasema kama ni hold hapo unaweza ukazitoa zako, lakini unaangalia nani mwenye advantage ya kufanya vizuri au kutumia nafasi vizuri kwa striking forces za timu hizi mbili pale nafasi itapojitokeza.
Ni Yanga, automatically ni Yanga kwa sababu ndio wanaongoza kwa kufunga magoli shehe. Hao ndio wanakuwa magoli mengi, wana mfungaji bora na yani mfungaji anayeongoza wako kwao.
Anaongoza.
Na kitu kizuri kwenye mpira, yani wakati fulani hivi mimi nimecheza mpira na nimewahi kugombea gombea huku nafasi za kufunga funga. Siku moja Zaka aliwahi kukumbusha mwaka 2002 ile alikuwepo Gabriel, alikuwepo Eri Morris, Gabriel, mimi alafu Ulimboka. Kwa kuna wakati upepo wa kufunga ukikujia brother, yani unasimama na mpira unadondoka mbele yako, unaweka unatoka, unaelewa? Yani watu wana pay attention kwako kwamba huyu asifunge asifunge asifunge, lakini kuna wakati kinatokea slight mistake ya mabeki, unapita wakati huo unafunga unaondoka. Tumeona wafungaji wengi wakifanya hivyo. Mimi namheshimu Mayele kwa sababu anafunga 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 anafunga, lakini ukiniuliza, he is not a clinical finisher kabisa. Sio mtu ambaye akipata nafasi moja anafunga, akipata nafasi mbili anafunga zote.
Yeah.
Yani nikupe mfano wa karibu tu kati ya Tambwe na Mayele.
Ndio hapo nilipotaka kuuliza hapo.
I'll take Tambwe.
Bora umejiuliza wewe mwenyewe.
I'll take Tambwe.
Kwa nini?
He's a clinical finisher mjomba. A slight mistake ameweka. Akipata nafasi mbili moja ataweka. Mayele yes anafunga, lakini nafasi anazozipata Mayele, kwa mfano ukirudisha wakati yuko Tambwe, brother saizi angekuwa na zaidi ya goli 12. Yes, he's a clinical finisher.
Ina maana kwamba kuna nafasi ambazo anazipata hazitumii.
Mayele anazipata alafu anazipoteza. Na kumbuka mi kuna kitu kingine nakiamini kwenye ligi yetu pia. Kuna baadhi ya magoli yanatokana na yani mabeki wa principally wanafanya makosa mengi tena ya kitoto, yani ambayo unaanza kujifikiria ligi, standard ya ligi, ligi kuu, and then mabeki wanafanya makosa ya namna hii. Kuna magoli mengine ni purely ni makosa ya mabeki. Sasa kwa sababu mtu anayecheza naye Mayele ni matured, sio? Amecheza ligi ya Kongo, anajua hapa anytime mtu anaweza akafanya mistake. Anakuvizia ukifanya kosa anaweka kabisa. Juzi beki wa Namungo, that was grave mistake. Kwa sababu ameshindwa kucalculate mpira unapotoka, alafu ameukosa mpira na anadondoka. What else? Mayele yuko nyuma yako anafunga, angalia beki wa Azam.
Sio kwamba wanatetemeka wakimwona Mayele, yani kwamba tayari unaingia uwanjani ukiwa mlinzi. Wewe unaelewa hayo? Yani kwamba kuna wachezaji huwa tayari anaanza kumfikiria mchezaji wa timu pinzani to the extent kwamba hata mpira uangalie anakuwa anatembea naye na hizo mistakes zitatokea. Yani kwamba Mayele amekuwa ni tishio kiasi kwamba mabeki wanaanza kutetemeka hata kabla ya kuingia uwanjani.
Inatokea, inatokea, yeah, inatokea. Inatokea kwa sababu gani unajua?
Nakumbuka incident moja wakati nacheza. Nikupe incident hii kama una muda lakini.
Aha, hiyo incident. Ngoja basi, maana huu ni muda ambao Jemedari anataka kunipa hiyo incident ambayo ilitokea. Sasa basi tufanye hivi. Turudi kidogo kwa matangazo, alafu tutarejea hapa kusikia hiyo incident ambayo alikutana nayo Jemedari Said, lakini tukiwa tunaendelea kuangalia pambano la watani wa jadi Yanga na Simba wiki hii. Na mara nyingi nikiwa na Jemedari Said, tuna mambo mengi tunakumbusha. Unajua watu ambao mmekutana UMISETA, mmekutana katika mazingira ya kimichezo, vitu vingi huwa vinakuja kumbukumbu. Lakini nikukumbushe tu ni Wednesday Night Live tukiwa tunaangalia kuelekea pambano la watani wa jadi. Wachambuzi, wataalamu wa mpira wanazungumzia nini kuelekea huko. Na kabla tujaenda kwa mapumziko, Jemedari Said, nilimgusia swala la ubora wa Mayele. Ni kwamba ubora ni wa Mayele au mabeki pia wanakuwa na mchecheto kiasi kwamba wakisikia Mayele yupo wenyewe wanajikuta tu anaachia njia na Mayele anaenda kutetema. Sasa uliambiwa utanikumbusha mfano hai wa hayo mambo.
Ya kuna ya ni kweli. Unajua Patrick, kwanza ulichosema ni kitu cha ukweli kabisa. Unajua unapokwenda kucheza na mtu ambaye ana perform wakati huo currently yuko kwenye form kabisa, unapata wasiwasi, wasiwasi lazima upate kwamba ai bana, leo kuna jukumu la kumkaba Mayele kwa mfano. Yaani ukipewa jukumu hilo wewe ndio central defender, unaona kabisa ugumu wa hiyo shughuli. Inawezekana saa zingine kwa kukuta kitete tu ukashindwa, yani ukashindwa kufanya majukumu yako kisawasawa na watu aidha wakakufikiria vinginevyo. Lakini siku moja mimi nilikuwa nacheza JKT. Yeah, JKT nilikuwa na ndugu yangu mmoja tu Aziz Kondo. Yeye ndio huwa alikuwa anapiga penalty kwenye timu yao ya JKT kabla mimi sijafika. Mimi mzuri kidogo kwenye mambo ya penalty.
Yeah.
Kwa hiyo tumefika siku hiyo tunacheza na Simba, Simba walikuwa wanatoka Kigali, walikuwa wanacheza Eastern Central. Wako mechi za Dodoma, JKT kwa wanacheza mechi pale, basi wakafika watu kwa asubuhi tunajiandaa kama bana mdogo wangu leo ninavyoona leo tutapata penalty. Sasa ili jukumu hili la penalty nasikia wewe ndio unapiga penalty hapa, niachie mimi. Akasema wewe kama ulikuwa unapiga penalty Lindi huko, sio hapa.
Sio tena mambo yako ya Libya.
Nikamwambia kipa unamjua, lakini kipa akaseja. Akaseja huwa penalty moja anaweza akaila hiyo hiyo kama Mwameja. Mungu bwana mkubwa, tumefika kiwanjani tumepata penalty. Bwana mdogo kachukua mpira. Yaani huwezi kuamini. Yale niliyomwambia ndio yaliyotokea, na akaenda akampasia mkononi. Utafikiri anarudisha. Lakini ni hofu tu ya kwamba huyu ni Kaseja na huwa anadaka penalty. Kwa hiyo mimi sijui hapa nitafanyaje, nikipiga huku si ndo nakosea. Unapotaka kubadilisha unampa mkononi, anaokota.
Mkono
Kuna beki alikuwa anacheza Young Africa, alicheza Bandari, anaitwa Jafari Abbas.
Jafari Abbas hakulia, namkumbuka.
Unamkumbuka Jafari Abbas? Yes, fullback wa kulia, huko anaitwa Jogino. Ndugu yangu kabisa yule mimi.
Nimekuwa naye UMISETA vizuri sana.
Ewa. Sasa yule alicheza akiwa Bandari yule. Hapo chuo cha Bandari hapo. Alikuwa wanacheza na Yanga, Bandari na Yanga. Yeye anapanga listi ya Yanga na listi ya Bandari. Wingi Lunyamila, wingi fullback yeye. Lakini hapo anapoutangaza mpira, anatangaza kwamba Lunyamila anampiga chenga Jafari Abbas. Lunyamila yuko top form. Yaani Jafari mwenyewe kalala kwenye deka, anatangaza kama Lunyamila anampiga chenga Jafari Abbas.
Wa moto kweli kweli.
Ndo anaenda kumkaba.
Alafu walikutana UMISETA Zanzibar wale.
Yes, lakini kwenye mechi jioni ndo anaenda kumkaba.
Oh yo yo yo.
So the same inaenda kutokea kiwanjani kwamba anaenda kucheza na mtu anamuogopa. You see that? Kwa akipewa mpira, Lunyamila anapita tu anakwenda. Unaona? Kwa hiyo iko kitu kipo kama ulivyokisema, na Jafari mwenyewe nafikiri no hard feelings, anajua kabisa kwamba
Hata tu. Najua. Najua hawezi kuzungumza kama wewe, namjuaga ugonjwa wake huko wapi Jafari.
yeah, kwa hiyo hicho ulichokisema kuhusu Mayele, yeah, hiyo inatokea.
Hawezi
Inatokea hata sisi wengine wacheza na kucheza. Siku moja tulicheza na nani? Na Salvatore Edward. Alirudi ametoka safari, alafu anacheza Kajumulo.
toka Uturuki hiyo.
Mimi na Kidau ndo midfielders wa Kariakoo. Kidau anaitaka match. Kidau yeye katibu mkuu wa FAT. I mean FAT TFF, sio? Anaitaka match kabisa. Enda pale leo tunapanga mikakati yetu. Unakuta kiwanjani pale Salvatore Edward Agostino.
Kaifa weusi umeng'aa namna hii.
Top kabisa. Kidau mechi dakika 20 imemshinda.
Amemfikiria sana huyo mtu na kila akiushika mpira.
Sasa umeweka kila kitu kichwani, alafu ukifika pale unakutana na vitu tofauti kabisa. Na Salvatore tulifunga bao 4-2.
Magoli yetu alifunga Amlima moja na mimi moja. Lakini Salvatore alifunga one of the best goals. Hard shot.
Kama kawaida.
Yani ilikuwa sasa unaogopa, yani saa zingine ndio kucheza na huyu jamaa. Lakini times tu ikifika wakati fulani mkizoeana shughuli zinakwenda sawa sawa.
Kuna watu wanasubiri battle ya Enoch Inonga na Fiston Mayele, hasa kutokana na tukio ambalo Enoch Inonga katika mchezo uliopita alitumia ile advantage ile kuchukua kuwin mashabiki kwa kumuondoa kabisa kwamba wewe una kitu.
Jukwaa.
Na Mayele amesema deni lile kashalimaliza, ana deni la huku.
Ana deni.
Na Enoch tumemuona mara ya mwisho, picha zinazotembea za Enoch ni ile ya penalty na kutetemeka ambayo ndio ipo mpaka sasa hivi.
Actually
Sasa huu mzani sasa.
mimi ukiniuliza kwanza hii mechi ya juzi Enoch ameperform fantastic performance, top class performance, sio?
Yeah. Kiasi kikubwa sana sana. Superb.
Lakini on that particular match unaoizungumzia wewe ya Simba na Yanga, beki ambaye aliperform kwangu mimi was Josh.
Onyango.
Josh ndiye aliyefanya shughuli nzima ya Mayele awe kimya.
Ndio.
Lakini mara ya mwisho ule Mkongo akaamua kuchukua jukwaa yeye. Kwa hiyo mimi kwanza kwenye mechi ile mtu ambaye aliperform ni Josh.
Ndio.
For sure. He was 100%, yani alifanya kila kile kinachotakiwa kuhakikisha Mayele aleti rabsha rabsha. Lakini yule bwana mdogo naye akaenda kuchukua jukwaa lake mzee Joshua, wala hakuwa na shida na hiyo jukwaa.
Na
Lakini bado ile haiondoi kwamba huyu mtu ni mtu hatari, huyu Mayele ni mtu hatari. Kumbuka nyuma mechi ya Ngao kafunga kwa pasi ya Faridi na hao wote walikuwepo. Sio kama unakumbuka hiyo.
nakumbuka
Kwa hiyo ukimweza mechi moja usiseme kwamba basi tena ndio nimeweza. Kwa mfano sisi tulikuwa tunacheza maeneo ya mbele ya kufunga. Mimi ukiniuliza leo, mimi nimewafunga magolikipa wengi kabisa. Wengi kabisa, yani tofauti tofauti.
waliokuwa bora wakati ule.
Lakini the only goalkeeper yani mpaka leo ukiniuliza is Mwameja peke yake. Kwa sababu huyo mtu hata ukipata penalti mzee anaweza akaila hiyo hiyo. Ushanielewa? Sasa unapomfunga ile inakuwa kitu kikubwa kwako, inaingia mpaka moyoni kabisa. Hata leo ukiniuliza which goalkeeper nitakwambia Mwameja.
Mudi. Yeah.
Kwa sababu alikuwa top performer. Yaani hata ukikutana naye unasema da, huyu itakuwaje? Sio? Sasa ukitoka pale furaha unaokuwa nayo utakuwa over excited, sio? Ndio kilichomkuta Inonga.
Ndio.
Kwamba alimkaba mtu ambaye alikuwa anaamini atafunga tu, lakini anapotoka ndio sasa anaamua kuchukua jukwaa kwamba mnaona kashatolewa, mimi nipo.
Lakini Jemedari, kwa nini imekuwa ni hivyo? Pascal Serge Wawa pamoja na Joshua Onyango. Mimi pia kwa macho yangu nimekuwa nikiona wakifanya kazi kubwa sana, lakini end of the day wanakuwa wanaonekana kwamba hawafanyi kazi kubwa kama anaofanya Inonga. Mara nyingi Shomari Kapombe amepanda, Mohamed Hussein amepanda, Jonas Mkude yuko juu, Enoch Inonga amedribble kwenda huku, inapigwa pasi ndefu, mipira mingi amekuwa kutana na nafikiri mechi kama sio Gendarmerie Berkane ilibidi Josh mpaka apige kabali akiwa ni mtu wa mwisho. Ni kwa nini hawa wamekuwa ni victim zaidi?
Mpira wetu unajua kuna mambo mengi yanaendelea ndani ya mpira wetu. Kwa hiyo inafika hatua tunashindwa kuaminiana kabisa. Mpira wetu sisi ni wa kwa namna yoyote vile, yani hata kama haithibitiki, lakini mpira wetu unakuuza na kununua. Sisi wengine tunaocheza mpira wala huwezi kuniambia hicho kitu mimi. Nishakuwa tempted na timu mara kadhaa yani, lakini unaona hapana, why? Sio? Na hichi kitu kipo, sio? Na sasa imejenga ndani ya viongozi wetu, kwa sababu viongozi wetu wengi ni zao la mashabiki. Na shabiki kazi yake ni kupenda na kuchukia tu. Sasa wanajiondoa kwenye uongozi, wanajiingiza kwenye ushabiki, wanatengeneza, wanachukua maneno ya watu. Mpira una maneno mengi, unabeba yale maneno, unakuwa nayo, fulani kauza, huyu ametuuza huku, huyu amefanya. Sasa mnatengeneza hofu kwa wachezaji wenu, sio kwa wachezaji. Kwa mfano mimi bado naamini Wawa ni mchezaji ambaye ana deserve kucheza Simba Sports kwa leo, yani kwa misimu mingine miwili mitatu anaweza kucheza kwa performance aliyokuwa nayo. Look at the performance aliyocheza hapa, aliyocheza kule, Sio? I believe, lakini hakuna wakati hapa amekosa kabisa confidence. Josh amekosa kabisa confidence kwa sababu ya maneno maneno yanayozungumzwa huku, na mpira una wapambe wengi, unawapiga zumari wengi, wanakana
Chawa chawa chawa.
kuna na viongozi wanataka mtu leo apewe hela aftari, anataka nauli, atatafuta maneno ya kusema, ataunga hili na lile, basi inakuwa shida. Sasa viongozi na wenyewe za kulibeba kaenda nalo kwa wachezaji, inatengeneza shock kwa wachezaji, inatengeneza hofu bila sababu yoyote. Na hivi mimi najiuliza kwa mfano, with the bonuses wanazopewa wachezaji wa Simba au Yanga, yani timu nyingine inataka kukununua, inataka kununua wachezaji wangapi, inatoa shilingi ngapi kwa mfano? Maanake ni hela nyingi kwa ajili ya mechi moja, kitu ambacho hakiwezekani. Na kwa nini Simba walifanya kutoa hizo pesa nyingi wanapowapa wachezaji wao? Kwa sababu ya kupunguza hicho kitu, sio?
Ndio.
Lakini bado eti wao kwa wao wakifungwa tu hawaendi kwenye utaalamu. Mtu atakwambia si fulani fulani amefanya hivi, fulani amefanya hivi.
Alikuwa na jemedari yule muda fulani.
Ndio shida hiyo iliyopo. Na hasa sisi wengine ndo tunahusika husika na wachezaji na nini, basi utapigiwa simu, utaambiwa hiki, yani utaonekana wewe una matatizo.
Ambayo hela imepitia kwako wewe mwenyewe.
Yes, lakini guys, kwenye mpira ni mchezo wa makosa. Kuna kukosea kibinadamu kabisa, umekosea. Lakini ukizidi kuwatia pressure wachezaji, makosa yanaongezeka.
Makosa yanaongezeka.
Mimi nicheza 82 Rangers ya Shinyanga. Siku moja nilicheza na Young Africa hapa. Marehemu Mzee Lugola alikuwa katibu wakati huo, sasa hivi amefariki na kutoka Shinyanga pale kwa mwenyekiti. Tumefika hapo Tandika, tumekaa na viongozi wa jeshi na nini. Usiku brother, wamekuja watu kututembelea, wanashindwa kuongea na sisi kwa sababu kikao ni kikubwa kwamba watoto wa Dar es Salaam wamechukua pesa. Na mind you, mechi iliyopita ilikuwa ni Yanga wamecheza na Reli, Mwarabu Mohamed Shilton akaonekana kwamba amechukua pesa, mizozo ikawa mingi, wala haikuwa hivyo. Sisi sasa tukuja kucheza tena na Yanga. Bwana, kulikuwa na zogo siku hiyo. Sasa tukawekeana pale kwamba bana, sisi tuendeni tukacheze mechi. Alafu kitakacho kutokea kiwanjani mtatujaji kutokana na kile kitakachotokea, lakini pia performance zetu wote mnazijua. Hebu tuendeni kiwanjani. Tumeenda kiwanjani tumefunga Yanga Afrika Taifa pale bao 1-0. Sio, tumetoka pale sasa tunarudi, zamu ya wachezaji kusema kina Mzee Lugolo wanatukataza. Ikawa zogo. Lakini kama tusingetulia tukajiaminisha kwamba bwana sisi hatujachukua pesa, let's go and fight. Tukaenda tukafight. Hata hizi mechi hizi zinapokutana na Simba na Yanga, hicho kitu ni lazima kitakuwepo. Watu sisi wengine wala maskini ya Mungu huhusiki. Utapigiwa simu, bwana unajua kuna jambo hili hili, unajua fulani anakutafuta kwa jambo hili. Siku nyingine nitakuja kukupa story hapa.
Ndio sehemu ya kuchuma hiyo.
Nitakuja kukupa story siku moja hapa inahusiana na finali ya FA ya Kigoma. Siku simu kutoka huku, simu kutoka huku, simu kutoka huku.
Kabla ya FA tutakutana hapa.
Bwana usiende kwenye kikao hicho, utapewa hela. Wewe huyu anakutaka akupe hela, si uko hapa. What is this? Yaani nyinyi wenyewe hamuaminiani, hamuamini mamlaka zenu, hamuamini watu mliokuwa nao, kwa sababu hawa wenyewe wanafanya hizo. Ndio kwenye mpira wetu ziko nyingi.
Kwa nini wanakuja kwenye hilo wakati wao wanakuwa na kamati zao za ufundi? Kwa sababu mechi za Simba na Yanga naamini kama kuna kondoo mweusi wa kijani wa bluu sasa hivi kashatafutwa. Kwa nini tuhuma inakuwa kwa wachezaji kuchukua pesa wakati wao wanaamini kabisa kwamba mambo yetu ya ufundi yanatupa ushindi?
Wanaamini hamna unachokiamini, wanaamini mambo ya ufundi unawapa pesa.
Si wanaamini kabisa wanawapitisha wachezaji?
Hao wenyewe, yani hao wenyewe hata wanawapitisha hivyo, na wakishafungwa wanasema yule hana lolote. Unaweza kuwa maana watu wanaweza kuwa wengi kwambia huyu unajua huyu mtu mkubali, lakini huyu Simba, huyu Yanga, huyu. So, yani wenyewe kwa wenyewe hawaaminiani. Ikifikia wakati huu hawaaminiani brother. Na hata kama una ndugu na marafiki, kwani umesahau Patrick? There was times wakati watu wanyang'anywa simu.
Yeah.
Kulikuwa na wakati watu wanyang'anywa simu. Guys, yani unanyang'anywa simu usiwasiliane na familia kabisa. Watu wana familia. Wana wake, wana watoto, wana ndugu. Yani huko nje wewe usiwasiliane na mtu wowote. Kweli? Unaona?
Unaambia hela imepitisha kwa mkeo.
Yani sisemi kwamba havifanyiki, vinafanyika, lakini sasa ukifika wenyewe kwa wenyewe, magwiji wale sasa kila mtu anamtolea mwenzie bwana. Na wakifungwa kitu cha kwanza tumezidiwa wapi? Hela imepitaje? It's not about hela. It's about ufundi kiwanjani. Kuna mambo nyinyi mmeyakosea kiwanjani, kuna mambo mmeyakosea nje ya kiwanja, yanakwenda yanahamishia kiwanjani. Yaani mnakwambia hizi mechi bora ziishe sare, lakini ikienda mtu akifungwa, yule anayefungwa ndo anaanza chokochoko.
Hiyo Jemedari, katika mpira wako hizi Simba na Yanga hizi unazozijua, ushawahi kusikia hata siku moja, maana sio la kuficha, mganga akasema bwana nilikosea katika kitu fulani, au ametuhumiwa mganga ambaye alipelekewa na kamati ile kwamba bwana Yeye alihakikisha kwamba hii mechi mtashinda. Mganga akasema nilikosea au mlikosea masharti nyinyi viongozi mliokuja. Najua una tales nyingi sana.
Wengi vitu viwili tu kwenye jambo hilo. Nikiwa mdogo mdogo nacheza pale Mtwara. Kwanza hizi timu zinapendwa.
Ndio.
Bana, hizi timu zinapendwa. Bandari imepanda mwaka 90, 91 inacheza ligi. Walikuwa na mganga wao pale Mtwara. Mzee mmoja simtaji jina, marehemu sasa hivi. Alikuwa anakaa kwenye nyumba karibu na nyumbani kwetu. Kabisa, nyumba hivi tunaangalia na macho. Yule mzee kumbe alikuwa anaitumikia Young Africa wakati huo huko nyuma, anashughulika shughulika nayo. Sasa inakuja kucheza na Bandari. Yule mzee bwana, Bandari wamemchukua ndio alikuwa anawatumikia kwenye mechi zingine zingine hapo. Ilipofika mechi ya Young Africa alikwenda kwenye swala la alfajiri, msikiti wetu Railway pale, hakurudi mpaka mechi ya Yanga na Bandari imechezwa na Bandari kachukua 3. Unanielewa? Mzee alipotafutwa kuja kuonekana akasema, bwana, mimi Yanga ndio niwahi kunipandisha ndege. Mimi sijawahi kupanda ndege kama sio Young Africa. Kwa hiyo ilikuwa ngumu. Unaona?
Hamna cha kumpumulia.
Watu wakamsamehe. Lakini nilipata story siku moja, sijui usahihi wake ukoje. Wakati Simba wanasafiri wanakwenda kucheza na Zamalek mwaka 2003. Walikwenda na mtaalamu. Mtaalamu anasema alitoa sharti kwamba sharti kubwa ni ndege, yani wao kufika Cairo saa 4 asubuhi. Yani wakifika saa 4, yani shughuli imekamilika.
Yaani
Unaona? Sasa ndege nasikia ikawa inapitia kwanza Khartoum, alafu iende Cairo.
Kayo.
Sasa ikishafika Khartoum ndio inafika saa 4, maana yake Cairo itakuwa saa ngapi?
Katu. Hawezi kufika sasa hivi.
Lakini inasemekana, yes, ikasemekana kwamba wakiwa angani kukawa na mabadiliko kwamba hali ya hewa ya Khartoum mbaya.
Na siku kabisa ilitajwa ya kufika.
Kwa kwanza ndege itakwenda Cairo ambako itatua saa 4, alafu itakwenda Khartoum. You see that?
Hesabu zimekata.
Zikakubali.
Nasema hesabu zake.
Alipofika
Kairo sasa.
Cairo, bwana ndo hapa saa 4, sababu jambo limekwisha.
Limekwisha.
Mungu mkubwa bwana, wakashinda kwa penalti.
Aya.
Unaona bwana? Sasa mind you, iwe vice versa.
Ingepitia huku sasa.
Angekuambia ni kwamba si nilisema tufike saa 4.
Sisi tumepitia sehemu nyingine.
Kwa hivi vitu ndo vilivyo. Na ni belief. Mimi as a football player siwezi kukataa. Unafanya vitu saa zingine unasema mpira. Sasa ndo kijana mdogo dogo unaupenda mpira nini, ndo unajua passion, love, ndo unajua yes.
Uko tayari kwa lolote.
Mzee unafanya vitu unasema it's football. Vinafanyika. Lakini coaches wale wana tend kusema kwamba bwana msisumbue wachezaji wangu. Siko na mzee Madadi anasema msisumbue wachezaji, fanyeni mambo yenu lakini msisumbue wachezaji. Unakuja mnaibwa, mnaenda mnafanya, mnarudi mnafanyaje, akija bora ubleta wapi? Hivi namna hiyo. Lakini makocha wakubali moja kwa moja. Hawakubali moja kwa moja, lakini ndio mpira wetu huko huko na mpira wetu huko huko. Nikokwambia kwamba we have to shift, we have to move kutoka huko kwenye kununua kubugudhi bugudhi wachezaji wa timu nyingine, kubugudhi bugudhi wachezaji, I mean waamuzi, kwa sababu tutafika level hiyo kitu haifanyi kazi. Hivi unataka kufika nusu finali ya Champions League, nusu finali ya Confederation Cup, unaenda kumpa hela mchezaji wa timu gani? Unaenda kumpa hela mwamuzi yupi? Hao wanalipwa na mwamuzi walikuja huku wao wanacheza ndio wale katika wale 10 wanaolipwa na CAF.
Wale top.
Yeah, top. Hawana habari na wewe. Wanakuja angalia VAR tu, wakimaliza wanasema penalty. Wakitoka hapo wanasema goli. Habari na wewe hawana kabisa.
Kashafika kwenye kari yake sehemu nzuri.
Sasa hatuwezi kwenda huku tunakotaka kufika huku. Hatuwezi kufika kama tunaendekeza hivi vitu. Hivi vitu ni vya kuachana navyo. By the way, vimepitwa na wakati. Long time ago. Tulikuwa tunavifanya, yes, kwani ndio lazima tuvifanye mpaka leo? Mangapi tulikuwa tunayafanya huko nyuma leo hatuyafanyi?
Yeah.
Tutakiwa tuyaache haya mambo.
Katika swala ambalo tumeangalia striking force jinsi Yanga walivyo, tumeangalia pia ubora ambao upo katika muunganiko wa midfield yao na pia katika safu yao ya ulinzi.
Yeah.
Lakini Simba wanaongezewa Clatous Chama ambaye hakuwepo mechi iliyopita, form ambayo anayo Bernard Morrison, lakini pia Sadio Kanouté ambaye aliperform mechi vizuri sana mechi ya kwanza ambayo Yanga walicheza Simba na Yanga ilikuwa, lakini pia tumeona shape ambayo amerudi nayo pia Kope Mugalu.
Yeah, wameamka Simba kusema kweli.
Ya, pamoja na nafasi inayoipa Young Africa. Sio kwamba si ndio maana nakwambia Simba sio wadharau. Nyongeza ya Chama kwenye timu yako anakupa kitu tofauti. Chama ni mchezaji mkubwa na wachezaji wakubwa hujipambanua kwenye mechi kubwa. Hizi ni mechi ambazo mchezaji mkubwa anataka kuonyesha kwamba mimi nipo, ni mtu mkubwa. Show za Chama hakuna asiyezijua. Chama huwa anafanya mabalaa yake kwenye show nyingi. Alishafanya balaa hapa Simba na Yanga ya kwenye nafikiri ni nusu finali, sio robo finali ya FA Cup.
FA Cup.
Unakumbuka ya 4-1. Sio? Kwa Yanga mwenyewe wanajua Chama ni nani. Wachezaji wanaocheza kucheza nao Chama wanajua Chama ni nani. Kwa hiyo kuongezeka kwake performance alikuwa nao Bernard Morrison ambaye walimkosa kwenye mechi hii ya Confederation ya pili. Performance nzuri, lakini kiwango pia anachokionyesha Mugalu sasa hivi bado kiwango ni kizuri, na Kapombe top top kabisa sasa hivi, lakini silaha nyingine waliokuwa nao Simba ni goalkeeper Aishi Manula, top performer, one of the best katika Afrika kwa sasa. Kwa hiyo wana hizo silaha ambazo wakirudi wakakaa kwenye shape yao, game haiwezi kuwa ya kitoto, itakuwa ni game nzuri. Na mimi kwangu naomba wachezaji wote au timu zote mbili zijiingize kwenye vitu ambavyo sio havina lazima kwenye mchezo, yani wa concentrate on the ground, wanaweza katupa show nzuri sana. Wanaweza katupa show nzuri kwa sababu Sure Boy, Faisal, Bangala, Aucho, Mayele, Dickson Job, Bakari, top performers, Juma Shaban, top performers, hata goalkeeper is doing very good, unajua top performers, lakini Manula, Wawa, Bangala, anani huyu, Inonga, Kapombe, Mohamed Hussein, midfield kidogo Chama atakuwepo, Jonas Kanuti huku mbele au uliotajia nani, Kope Mugalu.
Dickson Job, Juma Shabani. Diallo, Kapombe, Juma Chini, Jonas Mkude, Ali Bwalya.
Yes. Kweli kabisa kila kitu kiko sawa. Sio mechi unafikiri itakuwaje? Ufundi utakuwa mkubwa, na siku zote mimi najaribu, nataka kuona kwa sababu battle yangu mimi kwenye mpira na ndio moyo wa timu zote mbili is midfielder. Midfield ndio inayokwenda kuamua mchezo. Kwa hiyo yoyote atakaye win kwenye eneo la kiungo ndio mimi kwangu naamini anakwenda kuwini mchezo wenyewe kabisa. Kwa hiyo battle hizo na performance ya kina Bangala na nini na hawa upande wa pili, mimi nasubiri kuona hiyo battle. Battle ya akili, how to pass nyinyi wenyewe na kuwatoka wenzenu, lakini physical battle, kwa sababu huwezi kuwini midfielder kama pia physical battle huwezi kuwini. Kwa hiyo kutakuwa na kugusana, kutakuwa na passing, kutakuwa na space creation, eneo la kiungo. Atakayeshinda hapo ndio atakwenda kushinda game.
Wanasema Simba inaingia inajiamini sana na ina mtaji wa kile ambacho imekivuna kwa miaka 4 katika nafasi yake ya kuingia ndani ya klabu bingwa, lakini pia kuweza kucheza Confederation Cup. Na kikwazo kwake labda kinaweza kuwa kwa timu ya Berkane au Al Masry. Hii ni vipi Jemedari?
Unazungumzia yani, nafasi ya kwenda kucheza raundi ya kwanza ya mashindano yajayo ya vilabu barani Afrika.
Kwenye upande wa Confederation, nafasi yao ya kuweza kucheza mzunguko raundi ya kwanza, yani wao kuepuka kucheza raundi ya kwanza, yani kutokuwemo katika raundi ya kwanza kwenda katika mzunguko wa pili.
No. Raundi ya kwanza watu wote ndio wanataka waanze.
Ndio
Yaani wanaacha hatua za awali, preliminary stages.
preliminaries,
Preliminary stages, unapewa nafasi ya kuanza raundi ya kwanza, huku timu zinatoana, alafu unakuja huku raundi ya kwanza ambapo ukifungwa unaenda Confederation, ukishinda unaingia group stage. Si ndio hiyo unaizungumza?
ndio
Hili ni jambo la kitaalamu, of course. Jambo la kitaalamu. Na siku moja hapa kwenye Sports AM nimsikia mdogo wangu Rama Mbwaduke akizungumza na Mahamudu Alwatan Mahamud bin Zuberi. Ilizungumzwa kwa uzuri kabisa hapa kwa sababu Mbwaduke alizungumza kwanza timu zilizoko kwenye huo mchujo ni timu 75 tu. Na currently as we speak Young Africa iko ya 75, ina 0.5 points. Simba iko ya 12 ina point 28. Sasa unaanza kujiuliza kutoka kwenye akili yako ya kawaida tu. Yaani huyu atakaye kuwa bingwa halafu na hana points hapa katikati. Na mind you, timu 10 bora za juu ndio zinazoanza kwenye hatua inayo hatua ya I mean round ya kwanza.
inayofuata raundi ya kwanza,
Sawa? Sasa juu ya Simba hapa timu ya 10 na 11 kuna Berkane na kuna Pyramids. Sawa?
ndio
Sasa Simba si timu ya 12 inapataje nafasi hapa? Inaweza kupata nafasi kwa mfano tu Pyramids nafasi yao ya kucheza Champions League iko mikononi mwa Zamalek na Al Ahly.
Na Al Ahly.
Wakipenetrate wakaingia hapo, mmoja akatoka, maana yake Simba nafasi yake itafanyaje? Inaweza ikapotea.
Kateremka.
Au Berkane nafasi yake ya kucheza Champions League iko kwa
Raja na Wydad.
Raja na Wydad Casablanca. Lakini kwa sababu hizo nchi zote zinapeleka timu nne, normally Wydad, Raja wanakwenda Champions League, Zamalek, Al Ahly wanakwenda Champions League, na tayari wakishapeleka hizo timu mbili, maana yake hawana timu zingine mbili zilizobaki za kwenda Confederation. Kasa kama Berkane na Pyramids wakienda kwenye Confederation, kuna space inabaki pale juu, na hiyo space mwenyewe ni Simba ndio anakwenda kutimiza 10 pale, kwa sababu wa 10 na 11 wanakuwa wameondoka kwenda Confederation, lakini tunataka 10 watakaocheza Champions League. Mwenye nafasi hiyo ni Simba Sports.
Amefikaje hapo Simba?
Accumulation ya points kila wakicheza zinakuwa accumulated kwenye group stages. Ukicheza ukiwa wa mwisho, ukiwa wa pili kutoka mwisho, ukiwa wa tatu na ukiwa wa kwanza. Nakumbuka mara tatu katika mara tano, mara nne si, mara tatu za group stage, mara mbili Simba amekuwa wa pili, mara moja amekuwa wa kwanza.
Ndio. Na alianza alivyokuwa bingwa, alianza kuchezea hatua hii ya preliminary.
Msimu wa kwanza Simba amekuwa bingwa. Hatua ya preliminary walikwenda kucheza, walikwenda na Plateau United.
Yeah. Ndio.
Sawa? Wakatoka wakaja kucheza sio na Platinum. Ndio wakaingia group stage. Lakini Simba wamecheza preliminary stage na timu moja, sio ni Botswana, sio ni wakaifunga hapa jumla karibia goli 8 hivi.
Yeah.
Wakaja wakacheza hatua inayofuata, wakashinda, wakaingia group stage.
Botswana.
Simba wamecheza na UD Songo. Wamecheza na UD Songo, ile ni preliminary stage na Simba ni bingwa. Sio? Simba alikuja kucheza msimu huu wa 4 ambao ndo wa mwisho. Na ni kwa sababu timu zilizokuwa juu yake, Simba alikuwa nafasi ya 15, timu zilizokuwa juu yake ambazo zilipaswa kwenda kwenye Champions League zote kwenye nchi zao hazikucheza Champions League, zingine zilicheza Confederation. Kwa ili kujaza hapa wanakwenda chini, anayefuata nani? Anayefuata wakamkuta Simba yuko 15, ndio wakamwambia mzee, wewe utaanza kwenye nafasi hii.
Nafasi hii.
Ndio hii nafasi walioanza, wakatolewa wakaingia Confederations Cup. Sio bingwa wa nchi tu husika, haja accumulate points zozote, akishinda kikombe tu anakwenda zake yeye kuanza raundi ya kwanza. Simba Yanga wameshashinda vikombe kwenye nchi hii several times na hawajaanza raundi ya kwanza, wanaanza preliminary stages.
Preliminary zote. Preliminary zote.
Sio?
Ndio.
Sio, hili ni jambo la kiufundi. It's not everybody anaweza kulisemea tu. Na nashukuru Wambura aliulizwa kwenye kituo cha EFM jana, alikuwa anazungumza vizuri tu.
Yeah.
Alizungumza na alitoa onyo kwa watu ambao ni familia ya mpira kuachana na upotoshaji, kwa sababu yeye huwa anauita upotoshaji. CAF wana mtindo wao wameuandaa wa kuzirenki timu, na hizo timu kwenye hiyo renki ya CAF ndio zinakwenda, sio wewe kuchukua kikombe. Brother, mabingwa wa nchi mbona wako wengi? Sasa kila mtu akianzia group, akianzia round ya kwanza itakuwaje?
Round. Jemedari, hebu niambie bwana. Pale Samora au Masaki?
Samora. Ha?
Masaki au Samora?
Masaki.
Takuja kwenye swali.
Ah.
Pale Samora au Masaki, watu watajaa vipi kwenda kutafuta hela ya Idi? Wapi kutakuwa kuna furaha kunaingilika?
Samora.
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 Wa mwangalie Jemedari anasema Samora.
Samora yenyewe hiyo yenyewe sasa hivi hapo ndo panatengenezwa mambo sasa hivi. Yaani hapa sasa hivi panatengenezwa mambo ya kuendea kwenye mechi na watu washahakikisha, yani hapa hii mia mia hawatoki.
Kwa sasa hivi inawezekana Samora ni kugumu sana kuingia kuliko pale makao makuu ya Ngome.
Ndugu yangu.
Tayari kuna watu wameweka maeneo yao.
Sio mchezo kipindi hiki. Kipindi hiki mzee, inawezekana na kamera ukarekodiwa ukiingia pale. Hapapitiki pale mzee.
Sasa mko vipi nyinyi mawakala? Na kama ndio mnatakiwa kusaini mikataba ya wachezaji wenu na mikataba ndio inatakiwa kujengwa sasa hivi. Sasa unafanyaje? Maana kazi yako wewe kwenda kuwakilisha mchezaji wako kusaini mkataba. Sasa unafanyaje?
Mpira bwana wa nchi hii.
Au inabidi usubiri mechi iishe?
Unajua Patrick, hivi vitu havikuwahi kuwepo huko nyuma. Na hata sisi wakati tunacheza tulikuwa na watu wanaotusimamia.
Na ni vitu ambavyo tunavi accommodate kwenye mpira wetu, na of course sisi wote tunajaribu kujenga mpira wetu, isipokuwa kila mmoja anajaribu kujenga kwenye engo tofauti tofauti. Lengo ni kujenga mpira, kuufikisha kule ambako unapaswa kufika, na hatuwezi kuwaachia hii watu wachache, hatuwezi kuwaachia shirikisho peke yao, kina Kidao sio nani, na sisi kwenye tasnia, kwenye kila engo, kila unapoweza na wewe unajaribu kusogeza sogeza ili tufike mbali. Na lakini sasa kuna vitu vipya, na kitu kipya ni changamoto. Kinapokuja kitu kipya, watu mpaka wakikubali ni changamoto. Kuna wakati Patrick, kama unakumbuka, nchi hii mechi ya Simba na Yanga, walikuwa Simba na Yanga pale Taifa, hakuna anayekubali kukaa upande ambao kuna mashabiki sio wake.
Yeah, sio wake.
Lakini mimi nikiwa sehemu ya watu wa TFF ambao walilisimamia, kuna mtu wazo lilisimamiwa na nafikiri liliamuliwa na kamati ya utendaji. Sisi ni watendaji wa kwenda na tukasema bwana watakaa, na mpaka leo timu mwenyeji inakaa upande ule unaotakiwa kukaa, timu ngeni inakaa upande wa linesman, timu mwenyeji inakaa kushoto, timu ngeni inakaa kulia. Hasa kwa mfano kama hivi, mwenyeji ni Yanga Africa, kwa hiyo Yanga atakaa upande wa Simba huko na Simba ataenda kukaa upande wa Yanga.
Itawezekana.
Si inafanyika kila siku.
Na mashabiki nao watakaa hivyo.
Washabiki watabaki vile vile, lakini mabenchi yatakaa vile, na usipokaa hivyo sawa.
Hilo limezoeleka.
Lakini mwanzo ilikuwa hata mabenchi hayakubaliki kukaa hivyo. Sasa tunaingiza hivi vitu kidogo kidogo. Siku itajulikana kesho kutwa. Unajua mpaka leo viongozi kabisa wa mpira na wa vilabu hawamjui meneja ni nani, hawamjui wakala ni nani. Utasikia mtu anakuambia, wakala wake yule Jemedari. Me have never been an agent. Sijawahi, I'm just a manager.
Bwana, ni Jemedari Said huyo akiwa anatupa dibaji. Na unafahamu kwamba mechi ya watani wa jadi inabidi uanze kulipia kifurushi chako mapema kabisa. Dakika za mwisho unaweza ukawa unahangaika kupiga simu, bwana nifungulie na vitu kama hivyo, wakati uondo maisha karibia. Ni Azam TV peke yake. Wale wakazi wa Mlali kule mkae vema mapema kabisa, sio shughuli ya kumtafuta TC tena kwamba tujazie kifurushi, kwa sababu mambo yameshakamilika. Wiki ijayo tutakutana zaidi, na kama mtakuwa mmependezwa basi tumrudishe Jemedari hapa baada ya matokeo ili tuweze kuzungumza kwa undani. Jemedari, nikushukuru sana.
Bana, asante sana. Wewe ndugu yangu bana.
Asante sana.
Haya.
Naam, ndivyo tunavyomaliza hivyo, basi tukutane wiki ijayo.